Ni majira ya usiku katika mtaa wa Oreresho, kata ya Olasiti, jijini Arusha, ambapo wananchi wamefunga barabara inayoelekea Kisongo wakilalamika ajali za mara kwa mara katika eneo hilo. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia ajali iliyotokea usiku huu na kupelekea kifo cha mtu mmoja.
Shuka namwambia mama nitakupigia viboko, akaambia jaribu uone kama hujafa. Ndio mama anaondoka, huyo baba anaondoka. Lakini sio haki, hatufanyi haki. Ajali imetokea hapa kaka, watu wamekufa. Maskari wamefika hapa kwa muda waliofika, maana wamechelewa. Wakaondoka wapi? Wananchi mwafaka wamefikia wapi? Wanaondoka. Badala nitakiwa wangewaambia wananchi tufanyaje? Wangetafuta hata viongozi wetu. Viongozi wetu wamefika, hatuoni chochote. Mwenyekiti wetu anapambana kwenye hii mvua. Hatusikilizwi. Tuwekewe bamsi. Tuwekewe bamsi pande zote mbili na vibao, maana huku tuna uwanja wa Afcon. Haya magari ya Afcon, yani watu si ni wavuta bangi, hawafanyi kazi vizuri. Huku barabarani watoto wengi wanakoswa koswa. Kama viongozi hamtusikilizi, Mungu yupo atatujibu. Tujue alipoelekea, maana tumeona maskari walivyofika. Huyo kaka naona ameenda kujificha, maana anajua tutamuua. Akaondoka na gari lake. Maskari wampanda wenye pikipiki, wengine gari. Lakini mtu wetu kwa nini anabebwa kwenye guta ya simenti? Kwa nini anabebwa kwenye guta ya simenti? Yeye hana haki, hata kama marehemu anasemaga hana haki, yeye hana haki. Kwa nini anabebwa kwenye guta yenye simenti haifutwi? Kwa nini? Inauma sana. Yaani inauma. Askari ameona kabisa.
Na mtu amekufa, mtoto juzi amegongwa hapa. Mbona serikali hawajaja? Wala ndio wanakuja kusema alikuwepo. Tuna majuli mjomba ise. Yaani ingekuwa sauti inatoka mjomba ingekuwa mara 100. Lakini ya serikali hamna bili sisi kuwepo. Mtu hawezi akagongwa alafu anakuja anafungua barabara. Suluhisho tutapata wapi? Hatimaye tutapata wapi mjomba? Kila siku watu wanagongwa hapa. Mama mtoto sasa hivi yuko pale, analala anauguzwa. Alafu mtu anakuja anafungua barabara. Alafu anatisha na nani ya mabomu aisee ya macho. Ya nini? Wache tukapata haki yetu hapa. Yule baba alikuwa anaenda kuwatafutia watoto wake. Mke wake sasa hivi ni mjane. Alikuwa anajua anapata matumizi gani kwake. Kwa mume wake hata kama ni kilema. Lakini sio kuja kutunyanyasa hivi. Hatuwezi tukapata haki. Hamna kiongozi mpo lakini hawezi kutafsiri. Waiteni waje huku. Ndio wanatunyanyasa. Wangekuja huku wangetoa majuli ya watu.
Leo mmeamua kufanyaje hapa?
Tumeamua kufunga barabara.
Kwa nini?
Mtu anagongwa, mtoto juzi amegongwa hapa. Hamna suluhisho iliyopatikana mpaka leo. Alafu wanakuja wanafungua njia. Hata kama ni serikali, serikali bila sisi sio serikali. Wasije kutunyanyasa au hatujui haki yetu nini?
Tokea ni ajali imetokea hapo barabarani. Barabara hii haina usalama kabisa. Baba watu alikuwa ametoka kwenye mahangaiko yake, akakuba alikuwa na baiskeli, akavamiwa na gari la TANROADS. Alafu cha ajabu, gari la askari limetupita hapa hapa, tumesimamisha hawajatuona. Akatuacha kama tu vile ametuacha mzoga. Tunataka usalama. Alafu baadaye anasema
Kwa maana hiyo wanatudharau sisi, hatuna haki basi. Wamekuja kufanya nini sasa hapa? Hapa hivi kwenye hii barabara, mtoto wangu juzi aligongwa hapo hapo pembeni hapo. Nikaenda kulaza Mount Meru. Ile yule mtu aliyemgonga mtoto wangu alikamatwa. Mimi simjui hata sura yake wala jina lake sijui. Nimehangaika mwenyewe, nimemtibu mtoto wangu mpaka sasa hivi bado hawezi hata kusimama. Nyumba yangu ile pale. Hata sasa hivi nikiwapeleka mkamuone mtoto pale, hawezi kukaa wala kusimama. Nimeambiwa na madaktari hawa analala tu hivi. Sijasaidiwa kitu chochote. Leo yenyewe nimeenda pale kituoni, nikaenda kuuliza sakata la mtoto wangu limefikia wapi. Wananiambia mtoto wangu huyo mwenye gari amesema yeye hawezi kulipa, maana hiyo gari yake ina bima kubwa. Kwa hiyo mimi nitalipwa na bima sijui ya gari. Hiyo bima ya gari mimi nitaenda kuijulia wapi? Alafu maaskari wanapeleka jalada mahakamani, wanaambiwa mtandao unasumbua. Kuanzia tarehe 23 mpaka leo, ni mtandao gani ambao unaosumbua? Kuna nini kinaendelea? Mama Samia, mkuu wa mkoa, kama unanisikia, mimi ni mwanamke mjasiriamali. Sasa hivi siendi kwenye biashara, niko ndani namuuguza mgonjwa. Sijajua nitakula nini. Leo yenyewe nimetoka mjini, nimeenda kwa marafiki kuombaomba ili nije nijue nampikia nini mtoto. Nafika hapa nakuta tena ajali nyingine. Kwa nini tunanyanyasika? Kwa nini tuende tukaishi wapi?
Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka ikiwemo kuweka bumps ili kudhibiti kasi ya magari na kuokoa maisha. Usisahau.